Bwana, leo kwenye exclusive za ndani kabisa, nafikiri utakuwa unajua kuna dubwana moja hivi la Mondi liliweza kuhit sana ambalo linajulikana kama Nenda Kamwambie. Bwana, ili song lilihiti vibaya mno. Sasa leo kuna bidada bwana amejitokeza katika show ambayo Diamond alikuwa akipiga, akabidi amtambulishe bwana kwamba ile nyimbo ilikuwa imebidi dedicated katika maisha yake ya uhalisia, na huyo bidada basi alikuwepo katika hiyo show. Basi Diamond bila kusita akampandisha huyo bidada bwana we. Yaliyojiri baada ya hapo, waandishi hawakutaka kuchelewa. Baada ya yule bidada tu kushuka, basi wakamvamia na kumhoji mawili matatu. Bidada akafunguka na akatuambia mengi ambayo hatukuyafahamu. Unataka kujua nini kilitokea? Hebu tuone, msikilize bidada mwenyewe. Anasema aliweza kuishi na Diamond takriban kwa miaka kadhaa kama mitatu hivi, kama mume na mke, pika pakua. Sasa sijui ilikuwaje, hebu msikilize mwenyewe.
Mapenzi.
Tumeishi kabisa.
Mmeishi kabisa. Mmeishi kwa miaka mingapi wewe na Diamond?
Kama mitatu.
Miaka mitatu. Ilikuwa mwaka gani kama unaweza kukumbuka vizuri?
2000 na kama na sita na saba mpaka na tisa.
2006, 2007, 2008, 2009. Bwana, hongera sana Beyonce aliyeenda age.
Asante.
Hebu niambie ile moment ambayo Diamond yeye mpaka anaenda kurekodi ile nyimbo, ulikuwa unafahamu?
Ile nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie, alikuwa anaimba Nenda Kamwambie jinsi ninavyompenda Sara. Alifuta kipande cha mbele.
Yes, asante na imani umefurahia. Tuonane wakati mwingine, na hii ni KISDEUS habari na kupasha usiyoyajua. Chao.